Ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Tunamwona shabiki wa Simba mapema
Simba lialia. Simba lialia. Ila leo Yanga kwa sababu na jambo lao na leo kimataifa, jibu lake Tanzania kwanza, hayo mengine yatafuata baadaye.
Uzalendo.
Uzalendo kwanza yani.
Sasa hivi Simba mmeelimika kiasi chake.
Yani ni elimu kwa sababu inatakiwa muda uchukue, lakini kila kitu kina muda wake. Naamini muda sahihi umeshafika, basi tunaishangilia ni timu yetu.
Lakini vipi hali ya mtani leo, unaonaje? Anachomoka kwa Al Hilal?
Mimi Yanga naiamini. Yanga naikubali, ina squad mzuri, ina wachezaji wa kutosha, naamini kila atakayepata nafasi basi atafanya vizuri.
Lakini wana kocha mpya.
Ni kweli na kocha mpya na CV yake si haba, ingawa wengi wanamjaji kwa CV ambayo ile timu ametoka nayo pale. Kilichofanyika pale kwenye ile timu ni timu ndio imemshindwa kocha, sio kocha ameshindwa timu. Ndio.
Pengine labda ungekuwa ndo kocha sasa leo Ramovic, kikosi gani ambacho ungependekeza kianze dhidi ya Al Hilal?
Kwa Yanga ilivyo, jibu lake yoyote anapata nafasi na akacheza. Atakayepata nafasi naamini ataitendea haki vizuri Simba na Yanga na itafanya vizuri.
Lakini siku ile kutamani kwamba fulani aanze, fulani aanze.
Mimi kama mshabiki natamani, yani ninachotamani mimi ni mechi, matokeo ya mechi. Bila kujali atakuwa ameanza nani, nani anamaliza, yani cha msingi ni ile timu ipate matokeo.
Leo namtabiria Yanga kushinda goli ngapi?
Ni zaidi ya goli tatu.
Zaidi.
Zaidi ya goli tatu.
Unaamini Yanga kiasi hicho?
Na waamini kwa sababu wana kila uwezo, wachezaji wapo.
Kitu gani ambacho kimekusukuma kuja leo kuishabikia Yanga? Na tena umekuja na jezi. Si ungevaa jezi ya Yanga sasa?
Hapana, hapana. Mimi ni Simba, Simba damu, Simba lialia. Ila inapofika swala la kimataifa basi naamini wote tunaungana kuwa ni kitu kimoja.
Naona umekuja na vuvuzela kabisa umenunua.
Vuvuzela kabisa hii. Tena ya wenzetu.
Umenunua shilingi ngapi?
Hii shilingi 2000 pale nje.
Hebu nyanyua juu kidogo, lipulize kidogo. Na ina pia logo ya Yanga hapa.
Hiyo, si.
Mimi nikajua labda utabandua.
Hapana, hii sibandui. Sibandui.
Nyanyua juu hiyo ne.
Yaani hii sibandui na hii ipo, na naamini kabisa kwamba Watanzania wenzangu wasapoti hiki kitu, kwa sababu unajua inapofika swala la nchi, timu inawakilisha nchi. Basi habari ya Simba na Yanga tu tuiache pembeni. Simba na Yanga ibakie kwenye nafasi ya jezi, lakini lengo letu ni moja, kwa maslahi na maslahi ya nchi yetu.
Lakini tukiwaangalia Al Hilal nao sio wanyonge. Mauritania huko wanaongoza ligi unajua.
Ni kweli nakubali kwamba wale si wanyonge, lakini naamini squad ya wenzetu na squad ya Yanga, Yanga ina squad mzuri kuliko wale wenzetu, hawachomoki.
Khalid Aucho alikuwa ni majeraha na pengine labda anaweza kaukosa mchezo wa leo. Nafasi ya Khalid Aucho pale ungependekeza nani aanze?
Unajua hiyo ni kazi ya mwalimu, na namba moja ina zaidi ya wachezaji watatu. Jibu lake atakayepata nafasi yoyote akitendea haki tu. Ndiyo, kwa sababu kuumia kwa mchezaji sio kwamba hiyo namba itakosa tena mchezaji. Wachezaji wako wengi na naamini kila na ushindani wa namba, atakayekosekana kucheza, atakayepata nafasi ataitendea haki nafasi yake.
Kwa hiyo hata akianza Mkude kwako sawa.
Sawa tu. Mkude jembe tu, wala sio shida. Ndiyo.
Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka.
Sawa tu. Hao wote ni wachezaji na bado wana, yani ile high performance wanayo.
Unaona leo Chama anakwenda kuendeleza historia yake nzuri katika klabu bingwa Afrika.
Of course naamini hivyo. Naamini hivyo kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri, ana kiwango cha kutosha, imani ipo kwa mwalimu. Mwalimu akishamwanzisha akamwamini, basi sisi tunamsupport.
Ukiwa kama mashabiki wa Simba, ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unavutiwa sana kumwangalia akiwa anapiga boli pale?
Takriban wote naamini Yanga wana squad mzuri, wote wanafaa. Ndio.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Mr. Anafi, ukihitaji JOGOO imekaa sawa sawa.
JOGOO.
Ndio.
Shukran sana.
Asante.